Wameanza kunikujia. Iko msichana mdogo alikuwa ametumwa, msichana mdogo, yani sijui kama hii kitu ilikupata. Msichana mdogo, msichana ako, I think she's 16 years old. 16 years old girl. Ametumwa na mtu ambaye a YouTuber. Amemtuma. The girl calls me and tells me, "Hi, you know what? Sijui ati tukutana sijui Naivasha kwa Safari Rally." Hiyo ilikuwa ni mtego na mimi nikaionea 18. Unaona, nasikianga zamani kuwa na third eye. Kuwa na third eye. Third eye ni ile sixth sense. Unapata unaweza sense danger. So this girl calls me na now she tells me vile eti tukutana na yeye Naivasha kwa Safari Rally. Na I remember hiyo Naivasha kwa imeenda last year kwa Safari Rally, tulikuwa na hiyo YouTuber. Tulikuwa na hiyo YouTuber. It's a guy who actually pretends in the social media and is the most hated YouTuber I've ever seen in this world. That girl calls me na akaniambia tukutana sijui Naivasha, sijui tukafanya nini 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 bla bla bla. So nikamsikiza, nikamsikiza. Alikuwa anaongea na sauti nyingine tamu sana. Nikamsikiza, nikamsikiza, nikamsikiza. Vile amekuja kwa restaurant, hakuwa anajua nilikuwa na askari mwanamke. Tukiongea hiyo story yote, hiyo conversation yote, tulikuwa na askari mwanamke. Because the moment she started calling me, I think last week, I had to inform a lady colleague, a lady officer, a colleague. Nikamwambia kwa msichana hapa ananipima akili, nataka juu ananipima akili on arrival nao muweke ndani, tumweke ndani. Mama yake akuja hapa atuambie ama atuambie nani amemtuma. So on arrival nikamchukua stage kwenye ameshukia gari, tukaenda kwa restaurant. Ile meza kwenye nilikuwa nimeipanga, that woman officer ako hapo, that woman police ako hapo. Tukaingia hapo, tukiwa hapo tumeongea na huyu msichana uzuri, sijai chat na yeye, sijawahi chat na yeye, alikuwa ananipigia pigia, alikuwa ananipigia mpaka akikuja kwenye amekuja kwenye ameshukia gari. I actually wanted to know who is this girl and what does she want and who has sent her. So vile tukiongea hapo, huyu madam akaanza kumsifia, tumpime akili. Ah, na the way you look smart. Hey, utafanya vizuri, rafiki yangu atapata bibi eh. Tukampima, tukampima, tukampima. Ndio baadaye tukamwambia, "You know what?" Madam akasimama akamwambia, "You know what? I'm an officer. Young girl, I'm an officer. How old are you?" Sababu ukiongea na mtu unasikiza level yake ya kiunderstand, unapata this one is a small girl, this is a small boy. Now the officer asks the girl, "How old are you? Which form are you? Or which grade are you?" The girl says she's in form 3. Si kama nyinyi mnanielewa? The girl says she's in form 3. Hapo ndio kapa kwa Land Cruiser station. Kufika pale tukauliza, "Who is your mother?" Katumia namba ya mamake. "Who is your father? Who has sent you? May it be your mother or your father? No. Who has sent you?" Anatupia namba ya YouTube hapa, anajifanyanga hapa ndio anajua mambo. Eh? Nani? You are not lucky, to be honest, you are not lucky. You are not lucky. Hiyo mtego unataka kuniwekea hapa. Eh? So after interrogating this girl, tukifika pale station, tukakauliza the parents, kakatupia namba za wazazi wake. Kakatuambia haki msipigie madhe, haki msipigie madhe, haki msipigie father, nani tupigie nani basi? Pigieni huyu mtu. Ule mtu amekuja pale, yani nimemwangalia. Nikajua nimfanyie nini? Mniambie hapo nimfanyie nini? And nimreveal, nimlete hapo muone. Mniambie hapo nimfanyie nini? To be honest, that YouTuber ni mtu mwenye anakuwa na machu, he is bitter with his life. He's just bitter with his life. I don't know actually, kwani mimi nani? Nani? Mimi sio bibi yako. Mimi sio mama yako nani? Wachana na mimi bwana. Mimi nazingirwa na damu ya Yesu bwana. Mimi nazingirwa na Mungu. Wacha nikwambie. So many people have tried me. Ulizia. Ulizia wale walinijaribu 2022. Ulizia kwenye wako saa hii. You're not the first person kunitega na hii mtego. Nisitegwa na mtego mwingine, wachana na hii sasa, hii ya mwanamke. Nisitegwa na ingine. Na hiyo ilikuwa mbaya zaidi na nilivuka nani. So haukuwa unajua kama unaweza arrestiwa. Si umearrestiwa? Lakini uzuri umeniambia nisikulipue. Ni vile nakuhurumia, ningekulipua. Sasa si umesikia, si umetoa fine?
Si umepigwa fine? Si umepigwa fine kwa kuharibu mtoto wa shule? Like, what are you trying to show this school girl? My friend, a school girl, ulikuwa unataka nifunge miaka 35, bro? Na mimi hizi mitego, mimi nakuanga na 60 sense. Mimi nakuanga na third eye. Kitu nye mimi vile kwenye naweza ona, I can tell you for free. Wewe ongea kizungu yako mingi, lakini wewe uniwezi nani. Mimi wachana na mimi kabisa. Wewe ukitaka tu maisha yako kuwa mzuri, wachana na mimi. Kulikuwa na wengine walikuwa millionaires. Sasa hii naonanga wanauzanga they usually unite people kwa Telegram. Wana unite people kwa Telegram. Walinijaribu. Walinijaribu 2020. Uliza wale wananijua. I can give you like watu kadhaa hapa waulize wale wananijua. Someone like you was even bigger than you, a lady, wacha zao mwanaume. Wacha zao mwanaume uko na madevu. A lady, beautiful lady tried me 2022. Sasa hii namuonanga Telegram ana akiunite wa Kenya huko na Afrika. Ana kitu ya kufanya duniani. Kwa hivyo watu wengine wako na mimi nakuanga na kiumungu ingine yenye hata mwenyewe mimi najiogopanga. Mwenyewe mimi najiogopanga, wewe ni nani sasa? Wewe ni nani sasa? Mimi natumia nguvu za shule. Wewe ulikuwa unajua naweza tumia hii akili. Ulikuwa unajua nitaingia box, mimi nimepatikana kwa room nishikwe, si ndio? My friend, we are wise. We went to school. And I can tell you for free. Hata ukitaka kutumia kiushetani, hata ukitaka kufanya nini? Mimi mmemalizana sasa kusumbua, mnasumbua jamani, DCI Fred, unamsumbua vile umeona yeye ameondoa, amefanya nini, ameondoa. Sasa mashetani mmefukuzwa huko, mmenirushia mimi, si ndio? Mashetani mmefukuzwa huko, zimekuja kwangu sasa, si ndio? Shindwe. Pepo shindwe nani? Hautaniweza. Lakini si umelala ndani, si umesikia? Si umelala ndani, si umesikia? My friend, people who went to school actually hatufanyi kazi zao tuko wajinga. Hatukumaliza tu form 4 na tukachukuliwa ati ama shamba ikauzwa tukachukuliwa. Na mimi mtu niko na degree. Unaelewa? Niko na degree na niko na diploma. Sikwambii ya nini. Nilienda kiwanja kujaribu, nikatoa papers nikapeana, nikakimbia bro. Nikapenya, nika qualify. My height is good. My IQ iko sawa. So whatever I'm doing actually si mtu ananifanyia favor, ni God bana. Naweza kosa pesa, unaweza kuwa kuna pesa lakini nani, chungana na line yako kidogo, line yako chungana nayo. Ningekuwa mtu mbaya mimi ningekulipua hapa watu wakujue. Ningekuwa mtu mbaya ningekulipua hapa watu wakujue. Kazi yako ni kukaa tu kwa pale hivi una discuss wa Kenya tu, una discuss wa Kenya. Huyo mnaweza content creator bwana. Mnaweza content creator. Vile mzoea kulipua ma content creator huko. Na nimekuambia nimeshajaribiwa na watu wakubwa, watu wa noma. Yeah? Na wakashindwa. Sasa kupea namba ya mwenye alijaribu 2022 na umuulize kwenye hizo makesi ziliishia. Mimi nimeona mambo mingi sana nani. Ni hizo mitego bwana. Mimi labda unikoje kwa barabara unipige risasi nikufe. Lakini hata kabla ufikirie uombe risasi unipige, yeah? I can tell you for free nitakuwa najua. Mimi nakuanga na kiumungu nitakuwa najua umepanga. Mimi wewe ngoja tu Mungu atanichukua, lakini si wewe unimalize. Wewe ngoja Mungu atanichukua nani? Na nimekuambia ukitaka kujua the person I am, ask those who really know me back 2019, 2020, 2021, 2022. Wenye wananijua kutoka hizo enzi, they can tell you for free. Nisijaribiwa na hiyo mtego nataka kuniwekea. Nisijaribiwa na mwenye alinijaribu saa hii alikuwa big star. Saa hii nakwambia na unite Kenyans pale kwa social media. Unajua what I mean when I say that she unites Kenyans pale kwa Telegram. I know what I mean. I'm not stupid. So chungana na mimi sana, usianze ku unite Kenyans. Unaanza kusema nimekuroga. Mimi I don't know uchawi ni nini. Mchawi wangu ni Mungu. Na anaroganga nani? Mungu si Adhumani nani? Mungu si ati omwami. Siletee uomwami hapa nani? Nonsense. Na mimi usinijaribu. Usinijaribu. Sasa tunakutishia. Mimi nategemeanga Mungu and I swear nategemeanga Mungu. Nimekuambia I will give you like three people wenye wananijua. Iko jamaa mmoja hapo hivyo na huwezi jua, si unasemanga hao sijui sijui. Kuna jamaa anaweza kupea namba yake, najua huwezi amini. Huwezi amini. A very senior DCI. Naweza kupea namba yake, very senior DCI. Anakuwa kwa social media tu. Anafanya mambo ya blogging. Hizi vlogging hizi, traveling. Travel vlogs anafanyanga hizi. Ndio hiyo unampata Tanzania, unampata wako hapa Diani Beach, Unampata kwamba JKA ako kila mahali tu. Ako hapa na master what you are doing in social media. Don't stop lying to people that askari hawajui kwa nini kwa social media. Askari wako kwa social media. Na ni wengi, hata marafiki zako. You may not know, but even your friends. Sababu wanaonanga wewe uko na hii. They know what they are doing in social media. Usituletee. Usituletee. Na isingekuwa vile umenibembeleza, nisikuleta hapa, ningekuleta hapa kwa social media. Sababu hapa ndio unataka kuanika watu na mimi ningekuanika hapa. Useme ulikuwa umetoa wapi hiyo namba ya msichana, unapea msichana namba yangu akuje kunikatia. Kwa hiyo msichana mnalalanga na yeye, si ndio? Si ndio? Na mimi niko na Mungu bwana. I am protected by God. Na next time you do this, hizo nimesave hiyo clip niko nayo, nimekurecord. Ukiapologize pale kwa station. Nimekurecord nani ukiapologize. I swear nimekurecord. Hata ile fine, ile pesa umepeana. Si wewe nimekurudishia M-Pesa. Mimi hata kama maneno mingi. Nimekurudishia hiyo pesa M-Pesa. Si umeiona? Kama hujaiona, prove me wrong. Mimi pesa umenipea nimekurushia, nimekutumia kwa M-Pesa. Nimeweka M-Pesa nikakutumia kwa M-Pesa. Juu siku my biggest aim was not to like oppress you ama kuonyesha ati kuprove that I'm a man. No, but to show you that you have done wrong. Bana, you should use these social media platforms to educate, not to kukuja hapa kwa kuleta ujuaji, kuseti watu, kuwekea watu mamitego. Hizo mitego zako zitakunasa nani? Na utaenda kulia kwa choo. Watu kusema hapo umerogwa. Na mimi nimekuambia kuna mtu prominent sasa ana regretting sana. Na siku yake ikifika hata pia nitamwanika hapa. Alijaribu hiyo design. Akanitafutia sijui, alijaribu hiyo design. Yale mnakanyaga hiyo utaona. Usianze kucomplain hapa mwishowe. Nonsense.